E bwana, karibu sana tuzungumze soka. J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Lakini udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao na J&R Mtita Unisex Saloon. Niko na chuma cha Mjerumani, tunazungumza trending za kwenye soka. Sisi tukiwa wawili, ni watatu ambaye unaweza kuachia komenti yako hapo ikawa vizuri kabisa tukafahamu maoni yako ni yapi kuhusu kwenye hili ambalo tunazungumza. Mchezo wa Young Africans dhidi, na tayari tunavyoona mazingira Yanga amefika pale visiwani Zanzibar. Kwako unatarajia utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mimi naiona mechi ni ngumu sana kwa FAR Rabat ya Morocco.
FAR Rabat sio Yanga.
Yaani mechi ngumu sana kwa FAR Rabat ya Morocco, na inakuwa mechi ngumu kama Yanga ikitumia nafasi bora ambazo anakwenda kuzitengeneza. Yes. Naiona ni mechi ambayo ya surprise kubwa sana. Kama Yanga itatumia nafasi ambazo anakwenda kuzitengeneza, ni mechi ngumu sana kwa FAR Rabat ya Morocco. FAR Rabat ya Morocco si kama ni timu tishio Afrika.
FAR Rabat sio timu tishio.
Sio, yes. Sio timu tishio barani Afrika. Imefanya nini? Ndio kwanza imeingia kwenye mashindano haya.
Vile ambavyo watu walikuwa wanachambua makundi kwamba Young Africans ni kibonde, unajaribu kukanusha AMBOKILE?
Faraja ya Simba ni kuona Yanga inafungwa na timu nyingine, lakini sio Simba kuifunga Yanga. Wanaoyasema hayo yote wanatamani wapinzani wengine wawalipie deni kwa Yanga kwa kuifunga Yanga, sio Simba kuifunga Yanga. Kumbuka Simba imekuwa ni mteja wa kuaminika mbele ya Yanga. Yanga imeizidi Simba nje ndani, kwa maana kwamba ndani ya uwanja na nje ya uwanja, katika kila idara. Na ndio maana mpaka leo hii wana Simba wengi wanatamani Yanga ifungwe na timu nyingine, lakini sio wao. Unaelewa vizuri? Kwenye mechi takribani tatu hapa, tatu au nne, Simba hajapata goli hata moja mbele ya Young Africans. Yaani KMC inapata Yanga, Simba ipati. Sio mambo ya kucheka hayo. Ni kejeli za wazi wazi.
Simba ndo anaombea mechi hii kwamba Yanga apoteze.
Furaha ya Simba ni kuona Yanga inafungwa na FAR Rabat, licha kwa Simba inashindwa kuifunga Young Africans. Kwangu mimi naiona ni mechi ngumu kwa FAR Rabat. Elewa neno mechi ngumu kwa FAR Rabat. Sijasema kwamba FAR Rabat anafungwa au Yanga anafungwa. Ni mechi ngumu kwa FAR Rabat. Mimi
Sio pia kwa Yanga.
najaribu kuangalia kwa maana kwamba Yanga sio mbovu, FAR Rabat sio mbovu, lakini kwa advantage ya home ni mechi ngumu kwa FAR Rabat.
Current performance haiwezi kukupa kidogo mashaka kwa Young Africans.
Wanafanana, hawatofautiani, kwa maana kwamba Yanga kuondoa mechi ya Silver Strike, si ndio? Imeruhusu goli mbili katika mechi zipatazo kama 10 na kitu hivi, lakini FAR Rabat ya Morocco kwenye mechi 15 mashindano yote imeruhusu goli moja, lakini pia imescore goli nyingi pia kama 12 kama sitokosea, 14 14 au 16. Kwa unakuja kuona kwa Yanga pia imeruhusu goli 2 na imescore goli nyingi pia. Maana ukichukua goli 9 jumlisha na goli 5 ngapi? Ina changamoto kweli ya kutumia nafasi lakini ina score. FAR Rabat ina changamoto kweli ya kutumia nafasi lakini bado ina score. Lakini pia nayo bado inaruhusu goli. Inaruhusu goli. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi kwa advantage ya home ni mechi ngumu kwa FAR Rabat ya Morocco. Kwangu.
Tunaweza kuanza kumwangalia kocha Sa Pedro kwenye mchezo huu.
Of course kwa sababu anakuja kukutana na ushindani sahihi. Kumbuka ligi ya mabingwa ndio level ya competition kubwa barani Afrika. Kwa hiyo yale ambayo tumeyaona, nani kwambie? Sioni Yanga ilivyocheza na KMC kucheza na FAR Rabat.
Huoni itacheza vile tena.
Sioni. Kwa nini? Intensity tofauti, mahitaji tofauti. Unakutana na mpinzani ambaye ni bora. Kwa lazima nawe itabidi uthibitishe ubora wako. Ndio maana sana naiona ni mechi ngumu kwa FAR Rabat, kwa sababu FAR Rabat sio KMC, watakuja kuwatafuta Yanga, Yanga itaitafuta FAR Rabat. Advantage ya home naona kabisa kwamba ni mechi ambayo kwa FAR Rabat ni ngumu. Yes.
Katika mastaa ambao wamesajiliwa ni nafasi yao sasa ya kuonyesha, maana kuna watu kama wakina Ekua bado watu hawajaanza kuwaimba, wakina Balakonte ambao hawajaonekana pia, wakina Boeli wameanza kuscore lakini wakipewa nafasi kubwa sana na mashabiki kwamba wanatakiwa kuanza kuliko Prince Dube.
Of course inategemea na mpango mkakati wa kocha anahitaji nini wakati wa mechi. Lakini kwangu naona kabisa kwamba kocha wa Yanga amekuwa na kitu cha tofauti tofauti na kocha aliyepita, kwa maana kwamba huwa na uwezo bora kumsoma mpinzani na kuangalia ni nani aingie akabadilishe kitu tofauti na kocha aliyepita. Kocha aliyepita sometimes uko namuona hata substitution zake akizifanya haziendi kuongeza kitu zaidi ya kushusha kitu.
Lakini kocha unamuona ana uwezo bora wa kumsoma mpinzani kwamba aingie fulani akafanye jambo. Ukimtazama kwenye mechi ya Mtibwa, ukimtazama kwenye mechi ya KMC, uliona the way ambavyo amefanya substitution, uliona kabisa kwamba alishamsoma mpinzani wapi ameshake, wapi akamalize kazi. Kwa hiyo katika mechi hii naona kabisa kama atakuwa na uwezo bora ule wa kuendelea kumsoma mpinzani aliyokuwa nao, ninaona ni mechi ngumu sana kwa FAR Rabat kwangu.
Sasa Ibrahim AMBOKILE, tukimalizia kwa upande wa Young Africans, unavyoona Young Africans vipi ambavyo wanatakiwa vizingatie kuelekea kwenye mchezo huu?
Mambo ya kuzingatia kwa Young Africans kwenye mechi ya FAR Rabat, cha kwanza ni kujilinda kwa ubora, cha pili ni kutumia nafasi kwa ubora. Ni mbaya sana kupata nafasi 5 alafu ukapata moja, inakuwa ni shoti, licha ya kuwa faida ya kupata goli moja na kukosa nafasi 6 uwe umeshinda. Lakini majeraha ya maumivu, kutengeneza nafasi nyingi, kushindwa kutumia alafu ufungwe nyumbani ni shoti. Kwa wachezaji wao wenyewe wanajua. Ndio maana nasema mambo ya kuzingatia ni hayo, kutengeneza nafasi na kutumia nafasi na kujilinda. Licha kwa ushindi ni kipaumbele cha kwanza, umeshinda goli moja lakini umeshinda. Mfano ikatokea umechambuliwa sana lakini mechi zote umeshinda. Watu waangalia ulizidiwaje, wanaangalia ulishindaje, umepata nini. Kwa ikitokea hata katika mechi zote za nyumbani Yanga ikashinda goli moja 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 moja, imekusanya alama 9, watu waangalie imechezaje huko. Wanaangalia lango, je, limetimia lengo, limetimia la kufanya vizuri katika hatua ya makundi. Na hii katika timu zote. Ukiangalia Simba msimu huu imeanza ya mashindano, haijaridhisha sana kiwango chake ligi ya mabingwa, lakini imekwenda kutimiza lengo la kuingia hatua ya makundi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni moja kati ya aim ambayo unatakiwa kuwa nayo. Sawa, ucheze vizuri mfano. Je, unapata nini? Unashinda? Hakuna shida. Maanake haya ni mashindano ya mbinu. Ufundi ni asilimia ndogo sana. Unaelewa vizuri? Ni asilimia ndogo mno. Mfano leo Simba inakutana na Petro de Luanda. Wa jamani mafundi sana kwenye mpira. Sana. Bila shaka utamaduni wa Ureno. Ni wazuri sana mguuni wala washikaji. Lakini kikubwa wanachoenda kuangalia ni kwamba je, umecheza sawa, umeshinda, umefungwa negative. Umeelewa? Kwa mimi ninachoangalia ni timu kuperform vyema zaidi. Kwa maana kwamba kupata matokeo chanya na si vinginevyo.
Maana kuna ile kauli wasema siku hizi watu wanaita mpira bovu ndio linalipa sana kule CAF, tofauti na kucheza mpira mwingi afu matokeo hakuna.
Sidhani kama ni kweli katika hilo. Kwa sababu hata Pyramid imekuwa timu bora michuano ya CAF, haichezi vibaya. Cheza vizuri sana. Vizuri mno.
Nasema timu inacheza vizuri kule CAF ni Mamelodi tu.
Sawa, hata kama inacheza vizuri lakini je, imepata kitu gani? Umecheza vizuri, sawa. Unataka kuniambia Mamelodi ingekuwa bingwa wa Champions League, timu bora ingekuwa FAR Rabat au ingekuwa Pyramid? Hapana. Pyramid imecheza vizuri na ndio imechukua ubingwa. Na inapaswa kuwa timu bora.
Pyramid wacheza kwa malengo, Mamelodi wacheza vizuri.
Pyramid hawatofautiani na Mamelodi kucheza kwao kwa kiwango kile. Ni timu ambayo ina possess vizuri sana. Safi chini ya yule Mkrasha. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba timu bora ambayo imechukua ubingwa ndio inachukua mpaka timu bora ya msimu. Ndio uhalisia huo.
Bado Ibrahim AMBOKILE, naamini kundi la Young Africans ndio linatoa bingwa.
Hapana.
Kwa Ahly.
Hapana. Ni mapema kusema hilo. Kwamba kundi la Yanga linatoa bingwa, ni mapema kusema hilo. Kwa sababu huyo unayemsema wewe katolewa nusu finali msimu ulioisha, kafukuta makocha wawili.
Al Ahly.
Unaelewa vizuri? Kwa kikubwa ni kwamba uwe na akiba ya maneno. Kwa sababu Al Ahly huyu sio yule. Al Ahly yule alikuwa moto sana. Sio huyu naye kaporomoka kiwango. Licha kuwa sio timu ya kawaida. Kwa sababu kuishia nusu finali sio tabia ambazo Ahly wamezoea. Ahly wameshazoea kuchukua ubingwa. Maana kwa kufika nusu finali ni shoti kuishia pale. Lakini kwetu ukifika nusu finali utafukuza kocha.
Maana hesabu za Yanga wataka pointi 1 ugenini, hapa ikiwezekana apate pointi 3.
Inawezekana kushinda popote, ni mpango mkakati tu. Inawezekana kushinda popote.
Kwa Ahly unaona hiyo?
Inawezekana. Inawezekana, kwani Ahly haifungwi? Inafungwa. Ndio maana nasema mpira ni mchezo wa makosa. One mistake, one goal. Na ukashindwa kuequalize. Umelala.
Yes, huo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Umesikia kile ambacho tumezungumza.
Wewe unaweza ukaachia komenti yako hapo ikawa vizuri kabisa kwa kile ambacho yeye amekisema. Sisi tukiwa wawili, wewe ulikuwa ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo anaitwa AP Classic ambaye anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Na shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapatikana maeneo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, lakini pia tuko Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. J&R Mtita Unisex Saloon tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni tupo Kigamboni Kibada pale shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuko pale Kigamboni Mikwambe Mali Asili. Kwa wakazi wa Tuangoma tuna tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa bei nafuu kabisa, na ndio maana tunaita unisex fashion zote za kike na za kiume kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Alafu huduma nyingine zinapatikana pia kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, steamer pale inafanyika. Na saluni zetu za kike huwa pale wanasuka mitindo yote ya nywele kwa wadada pia kwa wamama. Pia pale pana huduma ya kupaka makeup, wana huduma ya kutengeneza kucha, yaani ni huduma nyingi sana. Tembelea Instagram page yetu uweze kujionea vitu vingi kuhusu sisi kupitia @officialjrmtita_unisex. Lakini pia Brand Hotel wanahakikisha unapofika Dodoma utapata accommodation nzuri, huduma nzuri kabisa ya malazi kwa vile ambavyo wewe utakuwa unataka, yani kwa viwango tofauti tofauti, vyumba vya aina mbalimbali wanavyo pale kwa bei tofauti tofauti. Pia wana chakula kizuri, wana restaurant kubwa pale na nzuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel wana swimming pool kubwa kabisa kwa ajili yako, na weekend wanakuwa na pool party. Unaweza kufika Dodoma na ukaweza kuenjoy kabisa pale Brand Hotel. Kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya shughuli mbalimbali, mikutano, Brand Hotel wana kumbi za kisasa kabisa. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel ili uweze kujionea uzuri wa hoteli yao ambayo inapatikana pale Kisasa, mkoa wa Dodoma. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.